Habari wapendwa wangu na karibu sana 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 kwenye channel hii inaitwa Anna Claire Shija. Najua watu wengi sana wanafikiri kwamba kupata mwanaume mwenye utajiri na pesa ndio kitu pekee cha muhimu na cha maana katika kuangalia chaguo la mume unayemhitaji au mke unayemhitaji kwa upande mwingine. Lakini nataka tujifunze kupitia kisa hiki hapa. Sasa kulikuwa na bwana mmoja ambaye ni daktari kwa taaluma na alikuwa anafanya kazi kama daktari, anaitwa bwana Dr. Alex. Tumpe jina Dr. Alex. Lakini kulikuwa kuna huyu dada ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, tumuite Palesa kwa story hii. Sasa Palesa alikuwa akiendelea na kazi zake kama mwalimu, na ratiba yake kubwa ilikuwa ni kwenda ofisini na kurudi nyumbani, kwenda ofisini na kurudi nyumbani. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye ni wa outing sana. Lakini siku moja akiwa amekwenda supermarket kujipatia mahitaji yake ya nyumbani, alikutana na huyu kaka, kijana mzuri tu kwa muonekano na wa makamu kiasi, ambaye alikuwa anaitwa Dr. Alex kama nilivyosema awali. Wakakutana na Dr. Alex. Katika kukutana kwao basi Dr. Alex akawa amemwomba namba ya simu Palesa, na Palesa akakubali kumpa, na mawasiliano yao yalianzia hapo. Urafiki mkubwa ukajengeka, na mwisho wa siku wakawa wameanza mahusiano kati yao hawa wawili. Walikuwa wakikutana kwa ajili ya lunch, walikuwa wakikutana kwa ajili ya dinner, na walikuwa na mambo mengi mazuri ya kupanga na kuzungumza na kushirikishana, na wakawa watu ambao wanapendana sana na wako karibu sana, wako very very close. Sasa muda ukapita, mahusiano yao kama mwaka mmoja na nusu yakawa yamefikisha. Katika kufikisha mwaka mmoja na nusu, huyu Dr. Alex akaamua kupropose kwa Palesa kwamba anataka kumuoa na anataka kuanzisha naye familia. Sasa huyu Dr. Alex, ukiachia mbali kwamba ni daktari wa binadamu na anafanya kazi kama daktari, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri. Alikuwa na biashara zake nyingine pembeni ambazo alikuwa anazifanya. Kwa alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, anajimudu kiuchumi. Ni wale watu ambao tunaweza tukasema wako financially free, yani shida ya mambo ya pesa haipo. Kwa upande mwingine, Palesa alikuwa ni dada ambaye ndio hivyo anapata kipato chake kupitia mshahara wake kama mwalimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo hakikuwa kipato kikubwa sana cha kutisha, kilikuwa ni kipato cha wastani cha kawaida tu cha kumudu mahitaji ya kila siku, kulipia pango na kadhalika na kadhalika, nauli na matumizi mengine, bills mbalimbali za kawaida za maisha. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana kiuchumi. So kulikuwa na utofauti huo katika uchumi wao, na hii itakwenda kuleta maana zaidi huko mbele ya story tutakavyokuwa tunaendelea kuizungumza. Sasa wakawa wamekubaliana kufunga ndoa na mipango ya kujitambulisha kwa wazazi ikafanyika, na wakaenda kujitambulisha, na ilikuwa ni jambo la furaha, kila mmoja alifurahia na wao wenyewe walikuwa wanafurahiana sana. Ni watu ambao walikuwa hawagombani, ni watu ambao walikuwa wanasikilizana, ni watu ambao walikuwa wanaelewana na walikuwa wako karibu sana. So mipango ilifanyika na harusi ikafungwa, au ndoa ikafungwa, na harusi, sherehe ya harusi ikafanyika. Sasa baada ya hapo, kama ilivyo matarajio ya wengi kwamba Palesa atapata ujauzito, na kweli alipata ujauzito, akawa ameweza kujifungua mtoto wake wa kike, na maisha yakawa yameendelea tu vizuri kati yake yeye na Dr. Alex. Ule ugumu wa financially wa hapa na pale ambao Palesa alikuwa anakutana nao akawa hakutani nao tena, kwa sababu ameolewa na mtu ambaye ni tajiri na mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Palesa mshahara wake yeye ilikuwa tu ni wa kufanya vitu vyake personal, lakini sio kulipa bills ama kulipa mahitaji ya nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa comfortable kwa kiwango kikubwa. Sasa baada ya kama miaka mitatu hivi ya ndoa, Kukaanza kuwa na ugomvi kati yao, kuto kuelewana, kupishana kwa mambo mengi na kadhalika. Kwa hiyo mule ndani kukawa kuna changamoto nyingi za kila siku. Dr. Alex akawa ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani, na hata akirudi nyumbani presence yake ni kama haionekani, anakuwa yuko busy tu na mambo yake mengine ya kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hii ilileta tension kubwa sana ndani ya hii familia na magomvi yalikuwa makubwa. Lakini kumbe haya yote yalikuwa yanatokana na Dr. Alex kuwa amepata, kwa Kiswahili sisi tunaita mchepuko. Akawa amepata mwanamke mwingine wa kando ambaye ndio huyo alikuwa anatumia muda wake mwingi na upendo wake ukawa umehamia kwa huyo mwanamke mwingine. Kwa hiyo ilipelekea kuwa na changamoto hizi kati yake yeye na mke wake. Kwa hiyo changamoto zilivyozidi kuwa nyingi zaidi, yule mwanamke akasema hapana, haiwezekani, hatuwezi kuendelea namna hii, kwa sababu ugomvi ulikuwa ni mkubwa na ugomvi ukawa ni karibu kila siku. Mwisho wa siku akaamua yule mwanamke kwamba hataki kuendelea tena na hiyo ndoa na anataka talaka yake, anataka divorce. Huyu mwanaume akajaribu kupambana kwamba hiyo divorce isitokee, lakini huyu mwanamke alishikilia msimamo wake na akaamua kuondoka nyumbani pale yeye pamoja na mtoto wake. Sasa kwenye sheria za hii nchi ambayo hawa watu hili jambo liliwatokea, kwenye sheria yao ya ndoa inapotokea talaka, mgawanyo wa mali unatakiwa ufanyike kama ilivyo sehemu nyingine zote. Lakini kwenye nchi hii mgawanyo wa mali unatakiwa uwe ni nusu kwa nusu, nusu kwa nusu. Yaani kama mwanamke alikuwa na mali zake, basi nusu yake zinakwenda kwa mume, mume mali zake nusu yake zinakwenda kwa mwanamke. Kwa hiyo in this case mali za Palesa nusu yake zilitakiwa kwenda kwa mume wake, lakini tunafahamu kwamba Palesa hakuwa na mali nyingi, alikuwa ni mtu ambaye anaishi kwa kutegemea mshahara kiasi tu wa kukidhi mahitaji ya kila siku ya kujikimu ya maisha. Lakini kwa upande wa pili, Dr. Alex alikuwa na mali nyingi sana. Alikuwa anafanya kazi kama daktari wa binadamu, lakini pia alikuwa na biashara zake nyingine ambazo zilikuwa zimesha kuwa established vizuri na zilikuwa zinamuingizia kipato kikubwa. Kwa hiyo katika matajiri ambao tungeweza kuwaita matajiri, na yeye pia alikuwa miongoni mwa hao. Kwa hiyo hii ikapelekea Dr. Alex kuwa na ugumu sana wa kutaka kuachana na mke wake, lakini mke wake alikuwa amekwisha amua kwamba lazima waachane. Sasa baada ya Dr. Alex kuona ameshindwa kumshawishi mke wake, kwa sababu anaona yeye kwa kutokana na mali nyingi alizokuwa nazo, yeye ndo anaenda kupata hasara kubwa kwenye hii divorce kufanyika. Kwa hiyo akawa anafanya mbinu zozote ziwazo ili kuhakikisha kwamba hii divorce haitokei na yeye anabaki salama na zile mali zake. Sio, mnanielewa mpaka hapo? Haya. Baada ya kuona ameshindwa kumshawishi mke wake kuendelea kubaki ndani ya ndoa pamoja na magumu na changamoto walizokuwa nazo, akabidi aje na mpango mwingine wa kutaka kumuondoa uhai huyu mwanamke. Lengo lake Dr. Alex ni kuhakikisha kwamba huyu mwanamke hapewi 50% ya mali ambazo Dr. Alex ako nazo. Sasa ameshindwa kumshawishi kubaki ndani ya ndoa, japokuwa yeye ana mchepuko na mambo mengine ambayo yamepelekea kuwa na matatizo ndani ya familia. Sasa afanyeje? Ndio akawaza wazo la kutaka kumuondoa uhai mwenzake, ili atakapokuwa hayuko hai basi hakuna mgawanyo wa mali tena, kwa sababu mke mwenyewe amekufa, ameondolewa uhai, na kwamba hakuna namna ambayo yani divorce itaweza kufanyika. Kwa hiyo ikabidi aanze kusuka mipango, akatafuta bwana mmoja, bwana mmoja akakubaliana naye kwamba atafanya mipango ya kumfuatilia Palesa kila anapokwenda ili kutafuta opportunity nzuri ya kuweza kumuondoa uhai. Huyu bwana naye akatafuta washirika wake wengine wawili wa kuweza kumsaidia kuweza kutekeleza hili jambo, na of course waliahidiwa pesa nyingi nzuri sana kutoka kwa Dr. Alex ili kuweza kutekeleza azima hii. Basi huyu Palesa kama kawaida ratiba zake ni kwenda shuleni kufundisha na kurudi nyumbani, kwenda shuleni kufundisha na kurudi nyumbani. Kwa hiyo wakamfuatilia kwa muda Dr. Palesa, wakawa siku moja sasa, siku ya tukio, wakawa wamemuona yuko kwenye foleni.
Yaani foleni inayotokana na taa kuwa zimewaka nyekundu, kwa hiyo inabidi wasubiri. Wakiwa wako hapo wakawa wamemvizia na kuweza kutumia risasi kumshoot, na pale pale Palesa alipoteza maisha yake. Sasa kwenye nchi za wenzetu huwa kuna CCTV camera. Nafikiri hata hapa nchini kwetu labda zipo kwenye baadhi ya maeneo, I'm not sure. Lakini hizi CCTV camera kazi yake ni kuchukua matukio ambayo yanakuwa yametokea katika baadhi, yani katika maeneo hayo ambapo CCTV camera zimewekwa. Kwa hiyo in this case CCTV camera iliwasaidia polisi wa upelelezi kuangalia nani ambao wametekeleza hili tukio. Na bahati nzuri hawakuweza kuwaona watu kwa sababu walikuwa wamejivalisha mask, lakini waliweza kulifuatilia lile gari mpaka kule lilipokuwa limewekwa, wakalipata na wakaweza sasa kuwashika hao watu waliokuwa wameshiriki kwenye hilo tukio. Hao watu pia sasa ndio baada ya kubanwa wakawa wamemtaja kwamba aliyewatuma ni fulani, ambaye huyo fulani naye baada ya kukamatwa na kubanwa akasema yeye alitumwa na Dr. Alex. Kwa hiyo Palesa akawa amepoteza maisha, binti yao amebaki yupo hai, hana mama tena. Na Dr. Alex of course akawa ameunganishwa kwenye kesi, amekamatwa, kesi inaendelea na hukumu itatolewa. Obviously watakutwa na hatia kutokana na mazingira ya ushahidi wa hiyo CCTV camera na kukiri kwao wao wenyewe. Sasa najua mabinti wengi mnaharakia sana kutaka kuolewa na watu ambao ni matajiri, lakini mimi nafikiri sio jambo baya, kwa sababu kila mtu anahitaji security, kila mtu anahitaji financial freedom, kila mtu hataki kustruggle financially. Kwa hiyo sio jambo baya, ila ambacho tu mimi natamani tujifunze kutoka kwenye hii story ni kwamba tujitahidi kuwa waangalifu. Tujitahidi kuwa waangalifu. Inawezekana kuna mambo Palesa aliyaona kwa Dr. Alex wakati anadate naye, lakini aliamua kuyapuuza kwa sababu tu ameona ni tajiri, kwa sababu tu ameona ana mali, akafumbia macho mambo mengine yote. Lakini kumbe asielewe, kupitia ndoa yake na Dr. Alex atajikuta anapoteza maisha yake. Angejua kwamba atakwenda kupoteza maisha yake, angechagua vinginevyo, kwamba bora aache kufunga hiyo ndoa au afunge ndoa na mtu mwingine ambaye atakuwa na uhakika wa kuwa na usalama na yeye. Kwa hiyo haya mambo tunahitaji jicho la tatu. Tunahitaji kuwa waangalifu, tunahitaji kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tunahitaji pia kuwa macho. Usiangalie pesa peke yake ukafumbia tabia zingine hatarishi. Inawezekana hata aliwahi kupigwa na Dr. Alex huyu Palesa, lakini akapuuzia. Yeye akafocus tu kwamba bwana, ili mradi nimebahatika kupata bwana ambaye ana pesa, mengine yote akayafumbia macho. Na matokeo yake ndio kama haya, mtu anapoteza uhai. Sasa ukiambiwa uhai na pesa utachagua kipi? Naamini kabisa kila mmoja atachagua abaki kuwa hai. Kwa hiyo tuwe waangalifu, tuwe waangalifu sana sana sana. Usiangalie tu mali peke yake ukaacha kufanya consideration za mambo mengine. Kama mtu ana tabia za hovyo, ana mambo ya hovyo, ana mambo ya ajabu ajabu, hata kama ana hela, angalia tabia zaidi. Hela hata wewe unaweza mwisho wa siku Mungu akakubariki, akakufungulia fursa, akakufungulia milango na ukaweza kufanikiwa kuweza kuzipata kwa kiwango kikubwa tu. So tell me umejifunza nini kupitia hii video, share hapo kwenye comment. Share hii video na watu wengine, like hii video. Nitapenda pia kusoma mawazo yako. Kama huja subscribe, please naomba subscribe, na tutaonana katika video inayofuata. Bye for now.